Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo nimekusogezea miaka 20 ya Lady JD toka pale ambapo ameanza muziki wa Bongo Flava miaka ya 2000. Ndipo ambavyo alianza kuingia katika muziki wa Bongo Flava. Aliweza kuachia albamu yake ya kwanza ambayo ilikwenda kwa jina la Machozi. Lady JD alizaliwa mwaka 1979 huko Shinyanga na aliweza kuachia albamu yake ya kwanza ilikwenda kwa jina la Machozi mwaka 2000. Albamu ilimpa umaarufu mkubwa sana na kuweza kufahamika katika sehemu mbalimbali. Lady JD ana album saba mpaka hivi sasa. Albamu yake ya kwanza Machozi ambayo aliachia mwaka 2000, albamu yake ya pili ilikwenda kwa jina la Binti ambayo aliachia mwaka 2003, albamu yake ya tatu ilikwenda kwa jina la Moto ambayo aliachia mwaka 2005, lakini albamu yake ya nne ilikwenda kwa jina la Shukrani ambayo aliachia mwaka 2007, na The Best of Lady JD ni albamu yake ya tano ambayo aliachia mwaka 2012, Nothing But the Trust albamu yake ya sita ambayo aliachia mwaka 2013 na Woman ni albamu yake ya saba ambayo aliiachia mwaka 2017. Lakini ametujuza pia kuwa na albamu nyingine, albamu ya nane sasa itakuwa na imepewa jina la 20 na huu mwaka ni 2020 na anatimiza miaka 20 toka pale ambapo ameanza muziki wa Bongo Flava mwaka 2000. Sasa lakini pia tukiachana hiyo albamu yake mpya iliyopewa jina la 20, kwa kuwa huu mwaka ni 2020 na albamu hiyo imepewa jina la 20 na pia anatimiza miaka 20 toka pale ameanza muziki wa Bongo Flava. Tugusia katika nyimbo ambazo amezitoa na zile ambazo wameshirikiana, nyimbo zake ambazo amezitoa na zile ambazo wameshirikiana. Ana nyimbo 170 ambazo amezitoa yeye na kushirikiana. Kwa hiyo Lady JD kwa ujumla na nyimbo 170, lakini zile kolabo ambazo ameshirikishwa na kolabo 100 za nyimbo ambazo ameshirikishwa, lakini pia akiwa na tuzo 35. Anastahili pia kusherehekea miaka 20 ya muziki toka pale ambapo ameanzia. Lakini jana wakati pia akipiga story na kipindi cha Amplify kinachorushwa na Clouds Media, Lady JD amesema kuwa hawezi akajihusisha katika masuala ya siasa. Nikimnukuu amesema, "Mimi sio mwanasiasa, katika vitu ambavyo sijioni kuwa na wala sivutii navyo ni kuwa mwanasiasa," amesema Lady JD wakati akizungumza katika kipindi cha Amplify kinachorushwa na Clouds Media kikiongozwa na Millard Ayo. Lady JD anaweza akawa ni miongoni mwa watu tofauti sana, kwa sababu wasanii wengi maarufu sasa hivi wanafanya muziki na wanajiingiza pia katika masuala mazima ya kisiasa. Tukimtazama Professor J, tukimcheki Sugu, ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wameingia katika masuala mazima ya siasa. Imekuwa tofauti kwa Lady JD na kusema kuwa yeye hapendi siasa wala havutiwi wala ashawishiwi kuingia katika masuala mazima ya siasa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Stick around with Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ndani ya masaa 24. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.